Fulani, lakini ni wenye dhambi wakubwa.
Kwa wa dhambi.
Walifikia kiwango kikubwa cha dhambi kiasi kwamba walikuwa hawataki wanawake wa Sodoma.
Ndio. Hata leo
Waliposikia kwamba kuna wanaume wawili wamekuja, wakamwambia Lutu, watoe tupate kuwajua, watoe tupate kulala nao, watoe hao wanaume wawili tunataka kulala nao.
wamekuja, ndio, ndio, watoe, tutaki haleluya,
Biblia inasema, unajua mimi mwanzo nilijua ni vijana peke yake, lakini ukisoma Biblia inasema vijana kwa wazee walizingira nyumba ya Lutu wakitaka kuwafanyia mambo mabaya wale vijana.
ndio, ya Lutu. Baya.
Sema mbaya hiyo, sema mbaya hiyo.
Baya hiyo, Baya hiyo,
Ujumbe wangu wa leo, ninataka kupiga mahali ambapo dhambi imekamata watu.
ndio, katika
Unaweza ukaona mtu ametulia, kumbe ni mwenye dhambi tu.
ndio, mwenye dhambi,
Unaweza kuona anatembea kwa unyenyekevu, kumbe ni mwenye dhambi tu mkubwa.
ndio, ndio, tu,
Wewe unaweza kukuta amepulizia wanja mpaka kwenye pua inaning'inia, kumbe ni mwenye dhambi tu bwana.
kumbe ni mwenye dhambi. Haleluya,
Anaweza akatembea na makablasha mengi ya vitabu, kumbe ni mwenye dhambi tu fulani.
ndio,
Oh, wakati wa ibada anaweza akakusanya kila kitabu akachukua cha mwimbieni Bwana, sijui nyimbo za dini, sijui za nani, akakusanya.
ndio, ni mwenye dhambi, ndio, haleluya,
Anapoingia kwenye ibada na mkono umevimba na mnaenda vitabu, kumbe ni mwenye dhambi tu mkubwa.
ndio, ndio, ni mwenye dhambi tu.
Jioni ya leo, kila dhambi ambayo imeshika maisha yako lazima ikuachie, lazima ikuachie, lazima ikuachie, lazima ikuachie. Sema naachiliwa.
Achiliwa, haleluya,
Haleluya! Mimi sikupewa injili ya kupaka mafuta watu.
ndio,
Kuna mahali nilifukuzwa kwa ajili ya injili, kwa sababu huwa nasema ukweli, nasema ukweli, nasema ukweli, nasema ukweli.
ndio, unanyoka, unanyoka, unanyoka
Sema amina kwa Yesu.
kwa jina la Yesu, haleluya.
Haleluya! Hawa jamaa wamezingira nyumba ya Lutu.
Kwa maneno, ndio,
Lutu akajitahidi kuwalinda wageni wake.
sikamatwe,
Lutu alikuwa mtu mwema sana, akawatoa akasema, jamani, msifanye hivi ubaya huu chini ya dari yangu.
tumtaratibu
Ninao binti zangu wawili wasijamjua mume bado, ngoja niwapatie, lakini msifanye hivi.
katika jina la Yesu, ili tu, haleluya, wende
Wale jamaa wakasema, hatukubali, hatukubali. Kuna watu hapa hawakubali kuacha dhambi. Sema usemavyo, anasema sikubali. Hataki kufumaniwa, kesho anafumaniwa tena. Sasa ninatangaza, wewe mwenye sarakasi utafumaniwa wewe, utafumaniwa wewe, utafumaniwa katika jina la Yesu.
haleluya,
Naachilia fumanizi katika jina la Yesu aliye hai.
Yesu aliye hai,
Haleluya!
kamatwe.
Wafumaniwe.
Yes, inawezekana,
Yaani ukifumaniwa, sio, unajua kuna fumanizi za kisirisiri. Sasa mimi nakuombea wewe, si utake kuacha dhambi.
ni nyeupe, si ndio?
Yaani fumanizi yako itakuwa ya hadharani tu. Na Kigoma
Kafumani huyo, kafumani huyo.
kama hutaki kubadilika unaenda kufumaniwa. Sema amina kwa Yesu aliye. Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele. Nimekuja kuchomoa walioshikwa na dhambi. Nimekuja kuchomoa walioshikiliwa na dhambi.
Yes.
Kuna watu wanaishi maisha ya dhambi tu, yani hawezi kulala bila kufanya dhambi.
Ndio.
Oh, kuna ana dhambi za asubuhi, ana dhambi za mchana, ana dhambi za jioni, ana dhambi za usiku. Hiyo roho ya dhambi lazima ikuachie. Roho ya dhambi lazima ikuachie. Tumechoshwa na watenda dhambi, tumechoshwa na wasanii wenye rangi mbili wanaobadilika kama kinyonga akiwa kanisani, mteteni Yesu kwenye mkiroho. Wewe, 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 hebu mkate vichwa jirani yako, mtikise kidogo, mwambie tuweza kugundua siku nyingi tu, mwambie tena ushagundulika.
Haleluya. Leo tunakanyaga.
Mwangalie amenuna au anatabasamu. Kama amenuna ni wale wale. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.